Kwenye studio tuko naye mgeni wetu.
Kwenye Inspirational Wednesday.
Yes. Ni jamaa ambaye ametumia muda wake wote kufanya kazi, yaani maisha yake yote amefanya kazi kwa hospitali, licha ya kwamba si daktari, ila sasa yes, inawezekana sasa hivi anafanya kazi kwenye kampuni moja ambayo inafanya supplies ya vitu vya hospitali, yani general manager pale Mediplan.
Aha. Oh. Oh. Aha. Aha. Vifaa vile. Ah.
Karibu sana kwenye studio, Innocent Situma.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa sana Mwende.
Karibu sana.
Mmoja anasema umefanya kazi kwenye hospitali licha ya kuwa wewe si daktari.
Kabisa.
We nani sasa?
Mimi nimetrain kama clinical nutritionist, wale wanaitwa daktari wa lishe na chakula.
Oh, sasa ndio unashauri watu mambo ya lishe.
Nime Yes, kushauri watu kuweka, unajua siku hizi weight, punguza, ongeza, usikule sukari, usile mafuta.
Aha. Aha.
Hiyo ndio training yangu.
Alright. Hiyo ndio umesomea shuleni pale kampo pale.
Hiyo nimesomea campus pale Maseno University.
Lakini Situma Innocent ni nani yeye mwenyewe?
Ehe.
Ni mtu wa aina gani? Labda kumweleza mwananchi.
Situma ni mzee, acha niseme ni mzee.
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 Nilikuwa naangalia pale naona 30 nashangaa mzee. Sasa sitakuwa wapi?
Eh?
Jamani, tuache kwanza, ehe.
Jamaa amefanya mengi kwa vile ni miaka 30, baba wa watoto wawili na ako na mke.
Ndio, bila shaka.
Aha.
Aha. Ni kijana watatu kwa familia ya watoto saba. Anatokea pale kule Bungoma kwa kijiji inaitwa Nalutiri.
Wewe na Lutiri.
Nalutiri. Yaani Nalutiri inamaanisha wale watu wako na mbio sana.
So umekulia pale na Lutiri wewe mwenyewe.
Nalutiri pale mimi.
Interior pale.
Yes, interior pale kijiji.
Aha.
Nikasoma kule kijiji shule ya chekechea.
Yes.
Aha.
Nikaenda high school kule chekechea bado.
Uh-huh.
Aha, Lutiri bado.
Shule iko kule Sirisia ndani Mount Elgon. Inaitwa Butonge.
Yes.
Aha.
Kutoka pale Butonge nikapata B+ yangu.
Sekondari hapo.
Wale watu wa kwanza, yani ile shule imetoa mtu anaenda university. Ndio huyu jamaa hapa.
Aha.
Oh, hicho kijiji kizima palikuwa hapajapatikana mtu ameenda university.
Hakujawahi kupatikana mtu.
Okay. Ulikuwa unasoma wapi high school kwani?
Inaitwa Butonge High School.
Oh, okay.
Ile Mount Elgon ndani kabisa. Then after that sasa nikaenda Maseno University. Maseno University nikapiga miaka 4, nikapata second class hapa.
Okay.
After that nikakuja sasa nikaandikwa kazi hata kabla nimalize university.
Unatupeleka mbio. Unatupeleka speed sana. Pale nyumbani ni familia yenye, ni familia aina gani? Ni familia yenye uwezo mkubwa, ni familia ambayo how was life growing up?
Wala kuchanga changa tu.
Familia yangu ni mzee alikuwa amesoma. Mzee alisoma, mzee alikuwa water engineer. So after that, lakini ile economic issue ile ilikuwa to 1998 akaachishwa kazi kabla sisi sasa tuingie shule. Nakumbuka nilikuwa bado kuingia chekechea ile wakati. So after kuachishwa kazi akarudi nyumbani akakaa. Ndugu yangu mkubwa alikuwa darasa la 4. Dada naye mkubwa alikuwa darasa la 6. Tukakaa nyumbani mwaka mmoja bila kwenda shule.
Class ngapi hiyo umesema? Class ngapi ukiwa?
Ile sasa mimi nilikuwa nimeingia chekechea
Okay, okay.
Oh, kuna sasa hiyo time.
hiyo time.
Aha.
Sasa hiyo chekechea nikakosa kwenda shule kwa vile tulikuwa tunalipa shilingi 20. Haiwezi.
Ila mzee sasa hiyo time hana kazi, 20 haipati.
Hana kazi, 20 ya pati.
Aha.
Ndugu naye ako darasa la 4. Hakuna. Dada darasa la 6. Hana. Tukakaa nyumbani hiyo 1999 mzima. Sasa karne ile ya 21 ikianza 2000 tukarudi shule. Kitu ilifanyika, tulikuwa tunalima miwa hiyo wakati.
Okay.
So kampuni ya Nzoia wakakuja wakakata. So vile alilipwa kipato kidogo, akaturudisha shule.
Okay. All right. So umekulia katika mazingira hayo.
Hayo mazingira. Na sasa nasema kwa bahati nzuri ile Kibaki aliingia hivi free primary education.
Ala. Uh-huh, uh-huh.
Sasa mimi mwenyewe luckily tena 2000 nikiingia form 1 free secondary education.
Una bahati sana kwenye maisha yako.
Kubwa sana. Yaani najihesabu kama wale watu
Kulikuwa na free.
Amesoma free.
Secondary.
Secondary.
Sio?
Mimi nimelipiwa bursary secondary,
Oh. Oh.
Ukipita ndio yanakuaga mambo hayo, Clemo.
na nikiingia campus nimelipiwa na HELB. After that sasa unapiga kipato, unapata pesa ya kununua mboga kidogo.
Lakini si unakatwa.
Hata nikiwa classmate walikuwa wanashangaa, huyu jamani mwanafunzi ama ni mfanyakazi?
Kwani pia mlikuwa unafanya kazi gani pia uko campus hiyo?
Campus nilikuwa na kazi ya kwanza nilikuwa nafanya kuuza. Una supermarket? Hao jamaa wana promote product. Pale Tuskys, pale Kisumu, weekend. Unaenda unapiga, unauza Vaseline. Pata 300 yako. Unakuja huko shule.
Tuseme kwamba una roho ya kujituma. Hii ni kwa sababu umelelewa kwa kuambiwa hivyo ama ni hali ya maisha?
Kujituma, kuna mama mzazi sasa. Wakati baba alirudi nyumbani, mama alianza kutufunza kujituma mapema. Kwetu si mbali sana na Bungoma town, ni kama kilomita 7-8 hivi. So ulikuwa unapewa ndizi, unaenda
Kuuza.
kuuze.
Okay.
Amekuhesabia, anakuambia hii rudi na 100. Siku fulani nakutaka ufanye hivi. Weekend sasa sisi hakuna kwenda weekend. Ati mnaenda class ama mnaenda shule. Weekend uko na uteo town.
We.
Nakumbuka tulikuwa katimu kama watoto 5 6 hiyo wakati. Tulikuwa tuna ile ilikuwa inatutuma sana. Kuna hii inaitwa Jamna Mzambarau.
Unajua zambarau.
Zambarau.
Zambarau na pale Voi, Clemo, zipo zinauzwa sana kwenye mabasi.
Yeah, zambarau, yeah.
Sasa hizo ndizo zilitufunza kujituma. Kwa vile kuanzia darasa la 3 hapo mpaka darasa la 8. Hiyo ndio ilikuwa hustle sasa.
Okay.
Mnazunguka huko maboma mnaimba Mzambakarau amina, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose.
Leo ndio mnauza.
Shilingi 5, 10, ngapi? Unauza, unarudi nyumbani. Mzazi 7, 8, 9.
Uko na miaka mingapi sasa hiyo? Tuko na mgeni wetu ambaye anaitwa Situma Innocent, ambaye ako katika idara ya matibabu. Actually ni matibabu, yes.
Yes, yes.
Na sasa hivi anafanya kazi pale, yani GM, yani ni manager mkuu katika kampuni inaitwa Mediplan Medical Supplies. Amefanya kwenye mahospitali mob sana ama mashirika tofauti tofauti ya afya. Nairobi West nimeona pale.
Yeah, nimefanya Nairobi West, Nairobi East Hospital.
Wapi kwingine?
Nimefanya Poplar Hospital. Nimefanya Juja Modern Hospital.
Lakini umefanya miaka, no, you're only 30.
Yes.
Kwani unapiganga ukienda? Ta! Move. Ta!
Yes, yes. Of course sasa unajua saizi talent na kujituma. Kwa maisha yangu siwezi sema nishaifanyishwa interview nikaanguka.
Unaweza kusimama boldly ukasema hivyo.
Unaitwa, unasema tusaidie, tunataka hiki kisaidike. Una achieve hiyo. Mwingine anaona talent yako.
Kuita tena.
Anakuita. Nisaidie hapa. Tusonge next level. So kutokea nikiwa third year university, hapo ndio nimepata kazi yangu ya kwanza.
Ukiwa school ulikuwa ushapata kazi yako ya kwanza?
Nishapata kazi yangu ya kwanza. Pale inaitwa Bliss. Bliss GFS.
Okay.
Nimefanya Bliss kama internal auditor na marketer. Kutokea Bliss nikaenda Nairobi East Hospital kama admin. Sasa ndio nikaingia management ya hospitali. Kutoka hapo nikaenda Garissa. Sasa nikifanya kazi ya nutrition. Mwaka mmoja. Nimefanya Garissa kwa muda. Wakati COVID ile corona ikikuja Kenya sasa. Nikarudi Nairobi. Nairobi nikafanya na Healthgate Hospital. Mwaka mmoja na nusu.
Yes.
Baada ya hapo kukakuwa na pengo pale Ngara.
Zimekuwa nyingi sasa.
Yes.
Hao ndio wanakutafuta ama una
Connection, unaona ile connection, ule daktari ule mwenye anaona nahitaji talanta kwangu.
Can you call yourself a hot cake in the medical world? Can you call yourself that?
Wakati mwingine hatuwezi sema.
Ama wacha wao waseme.
Wacha usemewe.
Wakati mwingine marafiki wanasema wewe na Igathe.
Ehe. Nini mko nayo hii? Kwa sababu those are very many institutions na some of them nasikia ni majina makubwa.
Yes.
Bwana Situma, tulikuwa tunazungumzia jinsi ambavyo ukarise haraka haraka kwenye career yako mpaka sasa hivi katika umri wa miaka 30 una kampuni zako mwenyewe za mambo ya pharmaceuticals na vile vile pia unafanya kazi pale Medipal.
Yes.
So umezungumzia kitu cha connections. Kuna watu wengine they usually do not understand what connections means. Wanaonaga ni watu kutafutiana. Tell me what you meant by connections. Katika kurise kwako connections zimekusaidia. Tell me what that means to you.
Connection, fanya kazi mzuri.
Good.
Jitume. Jitume wakati hutaki kuonyesha mtu. Jitume, kuna macho yanakuona. Kwa mfano Medipal, ndio niingie Medipal Medical Supply. Hawa jamaa walikuwa wananisupply nikiwa kwa hospitali. Wakati tulifanya hiyo project hiyo hospitali, tulikuwa tunaongea. Ile mnaongea kama marafiki, mna exchange, mnabadilishana idea. So ikafika wakati director wa Medipal akanipigia, "Situma, uko wapi?" Mimi nikamwambia, ile wakati nilikuwa Kisiagi, nikamwambia niko huku nyumbani. Nimeenda kutembelea wazee. Akaniambia sasa ukifika Nairobi kuja. Mimi nikakuja Nairobi. Hata ile wakati niko na mama, tumeenda town kufanya shopping. Nikamwambia nimekaa hapa Java. Akaniambia sawa, usitoke hapo. Wacha tukutane. Sasa jamaa Medipal anakuja ananifanyisha interview. Mimi niko kwa slippers, mama yuko hapo, sisi tunajibu maswali kama tunapiga story. Aniambia sasa Situma, nataka tufanye kazi Medipal na nataka tu strengthen. Kwa vile Medipal ni one stop shop ya medical equipments in Kenya. Is one of the best four companies zile zina supply medical equipments in the country. So unajua hakuna mtu hataki kugrow.
No.
And vision yake ni kutaka ku lead East Africa, Africa kwa kusupply hospitali. Tukakaa akanieleza na mimi nikaona hii ni vision tunaweza shikana pamoja. Na ndio sasa niko Medipal. So kuconnect, piga kazi. Ni kupiga kazi,
Kazi ikuze.
kazi kuuze.
Okay. Nilikuwa nazungumza na wewe hapo awali na ukawa unaniambia kwamba ulivutiwa sana na mambo ya matibabu ama idara ya matibabu na afya kwa sababu ya anti yako ambaye alikuwa nesi.
Yes. Yes.
Hebu tueleze ilikuwaje?
Najua huyu anti ni dada ya mamangu. Huwa anaitwa Auntie Magi. Anti ni wale watu walitrainiwa kitambo. Wale nesi walikuwa wanavaa kile
Oh, kale kakapi.
kale kakap. So nikiwa mdogo kuna wakati tumeenda kumtembelea. Na nilikuwa na ile shida ile unaona tunatapika tukiwa kwa gari.
Wale watu by the way walikuwa shida ni gani? Now that you are a doctor, oh, I mean unafanya kazi kwa matibabu.
Hiyo ni story, wacha tuseme siku ingine.
Haya.
Sasa wakati nilifika, ni yeye alinipokea, tulikuwa na sister yangu. Alafu ile nakumbuka kabisa alikuwa amevalia hiyo yes.
Hiyo cap.
So akaniongelesha. Wakati huo sasa tukaanza kuongea, kunatembeleana. So wakati ilifika kuchagua kuingia kosi, tukaongea, na pia kulikuwa na brother yangu mkubwa. Sasa yeye alikuwa Kenyatta University hiyo wakati. Alikuwa anafanya health systems management. So tukaongea na tukaongea na auntie, akaniambia chukua hii ukiwa healthcare sasa basi. Na hivyo ndio passion ikakuja. Nikaingia pale Maseno. Nikapatana na wale lecturers. Nikaona sasa hapa ndio nyumbani.
Ukajihisi nyumbani.
Hapa ndio nyumbani.
What's so interesting about working in the health world, katika idara ya afya, mahospitali na vitu kama hivyo? Nini ambao huwa inakubamba sana?
Unasikia kitu kuona results. Unakutana ule mtu Umemsaidia, anakusalimia, kwambia nimekutana na wewe hapa na ukanisaidia hivi na vile.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mshahara inaweza lipa kuliko hiyo.
Mm.
Kama ni equipment, ile kitu yenye kwa mfano ni wewe umeiona, umeipeleka, umepata kwenye hosi, siku inafuata ni wewe uko hapo.
Mm. Mm. Umepeleka kwenye hosi tuseme. Mm.
Kwa mfano juzi nilienda dental check up, kufika hapo nakutana huyu dentist, ni sisi tumempelekea hicho kiti.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile kama ungekuwa umefanya kazi mbaya,
Mm.
si kama ile kazi ya seremala ile anakaa stuli imeangusha mama mkwe.
Mm.
So healthcare ni ile kitu unaiona, unaifeel, you understand?
Mm. Mm. Mm.
Na ukifanya makosa ni wewe tu bado repercussion haiendi mbali.
Mm. Bado repercussions. Mm. Mm.
Umenipata? Ile ule mtu, yani you touch lives as you go along, you are touching lives in every perspective.
Mm. Mm.
Unaona?
Tuzungumzie kuwa katika vyeo ama mtu ambaye amepata vyeo vikubwa na umri wako bado ukiwa mchanga. Experience imekuwaje na kama iwapo kuna changamoto zozote ambazo unaweza kuzizungumzia?
Kuna changamoto
Mm.
though, wakati mwingine inakuwa kama a stepping stone.
Mm.
Kwa vile nikiingia management mara ya kwanza
Mm. Ulikuwa na umri gani?
24 years.
No way.
Yes.
Okay.
Naingia administration 24.
Mm. Mhm.
Ile siku ya kwanza kwanza nilishtuka. General meeting sasa ya kuintroduce administrator.
Mm.
Ile nakutana na watu umri wa baba zangu.
Mm.
So kitu najua sasa nitaongeaje na hawa jamaa?
Mm.
Lakini kuna ile roho iko ndani inakwambia you can do it.
Mm.
You can do it. So siku za kwanza speech kwanza una mama kidogo unajiuma. But ile nashukuru ni kuwa open minded.
Mm.
Ukiwa open minded unasoma kwa wakubwa wako na unasoma kwa wale wadogo.
Mm. Oh, dogo. Mm.
Cheo ni ya kuserve watu, na cheo itakusumbua wakati ukiwa rigid, ukiwa na ile mind iko very fixed that mimi ni alpha, mimi ni omega na mimi ndio boss.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
Utasikiza kuna wale wadogo wanaona vitu mingi sana, watakwambia kuna hii, kuna hii, wasikize.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wale wakubwa wako, soma kwao.
Mm. Okay.
Na hiyo ndio imekuwa a very big thing ile imenisaidia kwa hizi cheo.
Kwani ndoto yako ni gani wewe? Situma.
Ndoto yangu ni guze wa maisha ya watu.
Mm.
Though sija rule out, huwa nasema ya pale 2037
Mm.
I'll be looking to lead this country.
Ala debeni, ataingia debeni.
Oh.
Una mipango ya kuingia kwenye mambo ya siasa?
Niko na mipango ya kuingia kwa mambo na yani si kubahatisha.
Mm.
Ule unajua sasa hatujakuwa na mtu ametoka medical field amekuwa kwa ballot ya presidency,
Mm.
Oh.
Unaangalia kile kijajuu kabisa.
kiti cha juu.
Okay.
La?
2037 ni miaka mingapi hiyo? Calculate haraka haraka kilimo pale.
2037 shasha, sasa tuko 2024. Miaka 13 ijayo.
Miaka 13 ijayo.
Yes,
Yeah.
Okay, utakuwa na miaka 43.
43 debeni pale.
Utaingia pale debeni.
Sasa tutakuwa tume maneno ya hospitali, yani ukiongea maneno ili ume
Mm.
So tunaanzia huko ama taanza hapo 2027 tuingie labda.
saizi ni service to humanity. Saizi tujue healthcare iko namna gani, tunawekea watu vitanda, tunawekea dental.
Mm. Mm.
Unajua sasa ile mashinani, tuache ile maneno ya kuambia watu ziko lakini hazipo. Hii kampuni tuko nayo Medipal, tuwekee watu, tuwasupport, wakuwe na hizo.
Medicine, I mean, medicine, like afya tu kwa ujumla, health, it's very expensive.
Yes.
It's very expensive in this country and everywhere else in the world.
Yes, yes.
Unafikiri ni mikakati gani now that umesema unataka kuingia katika uongozi? Like, what are some of the things ambavyo vinaweza kufanywa ili kuiboresha? Kwa sababu it's very costly.
Yes.
Yes.
Healthcare is costly, especially Tukikuja pale area, kuanzia hata equipment. Kwa nini mingi tunafanya importation? Zinatoka nje. Zimetoka nje. Na kwa mfano sisi in strategy yetu ya kukuja sasa ku meet hiyo cost ya equipment ikue, tumeanza manufacturing in the country. Tuko na branches za kampuni yetu, sister companies under Medipal. Kwa mfano tumeanza na madawa under Cost Plus. Tunafanya manufacturing. Pia tunafanya non-pharmaceuticals. Zile syringes, zile needles tumeanza kumanufacture.
So unasema kwa ufupi vitu vitengezwe humu.
Tukitengeza hapa, umenipata?
Okay. Okay.
Tutapunguza hiyo bei. Bei inakuja chini.
Okay.
Umenipata? Pili, tukiwa na many people opening. Kumbuka initially tulikuwa na facilities ziko kidogo. So tukiwa na watu wengi wanakuwa na uwezo wa kufungua. Huwa tunasema they disrupt the cost. Umenipata? Ile kwa mfano mtu sasa akienda ile hospitali kubwa unaona cost iko juu. Lakini zikiwa mingi unapata kuna hiyo monopoly.
Okay.
Umenipata?
Okay.
So tukimiss hiyo monopoly, that's why tuna support many doctors.
Okay.
Umenipata? Kuwapea equipments, kuwa support wapate kufungua hizo facilities.
Okay.
Umenipata? So kukiwa hivyo in the long run zikiwa mingi hiyo monopoly itakosa. Umenielewa? Then sasa tutakuja kunakuwa na nini? Na cost inarudi chini.
Inakuwa ina reduce.
Yes.
Unasema kwamba pia wewe unapendaga kwenda kwa mashule kuzungumza na wanafunzi, huwa unaenda kuwaambia nini haswa?
Yes. Especially sasa nikikutana na vijana na wale wako shule. Unajua wengi maybe wanafikiria wanasomea wazazi wao. Na wakati mwingi ile challenge, especially sasa wakiona kama kuna dada ama kuna ndugu ama kuna mzazi, kuna ile tunaita complacency, ile kusikia amefika, inakuja mapema. So wakati mwingi ni kuwa challenge, kuambia ni future yako una build, na usingoje ati nitasoma kesho.
Okay.
Umenipata? Ni leo. Na ukianza kujifunza hivyo leo, kesho utakuwa na ile bidii ni kuongezea tu.
Okay.
Hautahitaji kusukumwa. Umenipata? Usihitaji kusukumwa. Naleta ile example ya wale watu walikuwa wanatoka ile familia hawajiwezi. Huyo mtu wakati mwingine unapata kwa mfano amefukuzwa fee. Huwa anaonekana shule wakati wa kufanya tu mtihani. Napata wanapita. Umenipata? Ile kujituma.
Okay.
Ile kujituma ikikuja mapema akiwa mdogo, akiwa mkubwa hana shida. Akifika umri hana shida, atakuwa anajituma, akikaza anajituma, opportunity ikitoka anajituma. Na unapata mtu kama huyo haizi sumbuka hata kutafuta kazi, kwa vile kazi yake inaonekana.
Oh, true. Una sound mtu ambaye watu labda wangependa, labda hata kuna walimu wanasikiliza, they would like you to go to their schools. There are people who are listening, maybe they are interested in hizo mambo za matibabu.
Yes.
Wanaweza kukufikia vipi? Nimeona uko na page pale ya Facebook ya Situma.
Yes. So ukitaka kufikia Situma, Situma Wafula pale kwa Facebook, Situma Wafula pale Twitter, Situma Wafula Instagram. Pia unaweza tupata kama Medipal website www.medipalmedicalsupplies.co.ke, Medipal Medical Supplies kwa Facebook, Medipal Medical Supplies Kila mahali.
Kila mahali.
Na ukituandikia urequest, kwa vile tunakuwa na programs kama juzi Medipal, okay.
All right.
Juzi tulikuwa tuna support wanafunzi wa university wale wanafanya healthcare, biomedical engineering. Umenipata? Tunawasaidia, wanakuja wanasoma. Unajua wengi shule hazina hizo equipment. So tunawa expose, wanajua nini inafaa kufanyika.
Okay.
You understand? So unaweza tufikia anytime, unaweza tuandikia, ukanipigia simu, nitapokea simu yako wakati wowote.
Usija We.
Mimi sikatai kupika ati new numbers.
Jem uko available sana.
New number huwezi jua ni opportunity gani itakukosa.
Hata kama ni nyingine mwita.
Unaona wale
Oh, ni kampuni nyingine.
Mwita.
unaona wale wanasema zile zinakuwa wale wa urongo.
Jamani, ai,
Wakati mwingine nawaambia pole, jaribu siku nyingine.
Nyingine.
Ai, it's true.
Yes.
Asante sana kwa kutenga muda wako. Tunashukuru sana kwa maneno yako ya wasia. Shukran sana kwa kuja na tunakutakia kila laheri katika safari yako ya kuingia kwenye presidency. Tutakuwa hapo. We will be cheering you on.
Asante sana.
2027
Kama
Asante sana.
hiyo.
tutakuwa opponents.
Sawa sawa.
Usije ukatukuta kwa opponents hapo kwa hiyo debe.
Hamna shida.
Hakuna shida.